E bwana, mambo vipi mtazamaji wa VOT Media? Ni siku nyingine tena ambapo ni siku ya Jumaa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024. Karibu kuangazia uchambuzi wa mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utapigwa huko South Africa mnamo mishale ya saa 3 kamili za usiku. Nipo na Oscar Evodius kama mchambuzi, naitwa Andrew Baigezi Nehemia, nambari 0 mgongoni. Bwana Oscar Evodius, mambo vipi?
Bana, safi kabisa, mi nipo vizuri.
Uko vizuri?
Nipo vizuri kwa ajili ya mechi ya saa 3 na ya saa 5.
E bwana, leo mnyama na Yanga wote wapo uwanjani. Tunaelekea wapi tena? Na nusu fainali au vipi?
Nusu finali yes, inawezekana na mpaka fainali.
Au vipi?
Nusu finali mpaka fainali inawezekana.
E bwana, hamna noma, tuangazie mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Utofauti wa mechi iliyopita na mechi ya leo unadhani utaonekana wapi?
Utofauti wa mchezo uliopita na mchezo wa leo kwanza unaonekana kwenye approach ya mbinu.
Okay.
Namna ambavyo Miguel Gamondi atakuja, namna ambavyo Rhulani Mokwena atakuja ni tofauti na vile ambavyo walicheza kwenye mechi ya kwanza ya Benjamin Mkapa. Uhitaji pia na mazingira ya mchezo, kwa maana ile mechi imechezwa Benjamin Mkapa na hii mechi imechezwa inaenda kuchezwa Loftus Versfeld. Kwa mchezo huu pia kuna mazingira tofauti ya timu zote mbili kuhitaji magoli. Sasa hivi sio alama tena.
Okay.
Yanga ambao wanahitaji walau sare ya magoli, labda goli 1-1, 2-2, 3-3 ili waende kwenye hatua inayofuata, au wanahitaji ushindi wa aina yoyote ile kwenda kwenye hatua inayofuata.
Okay.
Kwa hiyo ni faida kubwa ambayo wanayo. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo vinaweza vikawa vinatofautisha mbinu kwa makocha wote wawili, lakini pia mazingira ya mchezo kwenye uwanja tofauti na mahitaji tofauti.
Okay.
Hivyo ni vitu ambavyo vinafanya mchezo huu kuwa mgumu na mzuri kwa siku ya leo.
E bwana, 0 kwa Yanga, 0 kwa Mamelodi Sundowns katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unadhani timu ipi ambayo itakuwa na faida kubwa sana katika timu zote hizi mbili?
I think Young Africans wana faida zaidi kwa sababu mechi ya kwanza wametoa sare ya bila kufungana nyumbani, na leo wanaenda wao wakiwa hawana pressure kubwa, kwa sababu kuna mazingira fulani ambayo mnaweza mkatengeneza kwamba sisi ni kama hatuna cha kupoteza.
Okay. Naam. Okay.
Inaweza ikawatengenezea pia wachezaji hali nzuri zaidi ya kiakili kwenda kupambana ndani ya mchezo, wakacheza mechi bila pressure yoyote kuliko wale Mamelodi Sundowns ambao wako nyumbani. Sawa, mazingira ya uwanja ni yao, mashabiki watakuwa wengi wa kwao, lakini pressure ya mchezo itakuwa kwao pia, kwa sababu hawatokubali kuruhusu goli mapema na watajitahidi kuzuia hilo mbele ya Young Africans ambayo imefanya vizuri pia kwenye mchezo uliopita wa nyumbani, na walifanya matukio ya hatari ambayo Mamelodi kama wasingekuwa makini yangewaweka kwenye hali ngumu zaidi kuelekea mchezo wa pili.
Itakuwa kubwa. Okay.
Lakini pia Mamelodi watahitaji kufunga magoli, kwa hiyo wanajikuta kwenye mazingira magumu ambayo mchezo wa leo itawapa hali nzuri zaidi ambayo inahitajika kwenye utulivu kwa upande wa Young Africans. Lakini pia Mamelodi anaweza akawa na pressure, labda hatua kama hizi, kwa kuwa amecheza na timu kubwa kama Wydad kwa miaka hivi karibuni, Petro de Luanda, lakini pia Al Ahly, lakini pia Zamalek, inaweza ikawatengenezea mazingira mazuri ya kujiamini na kupunguza pressure kupitia mchezo huu.
Okay. Unadhani kipi kiweze kubadilika kwa klabu ya Young Africans kulingana na mchezo uliopita? Uliangalia vizuri wapi penye makosa, penye mapungufu, wapi waweze kufanya tofauti ili kuweza kufunga magoli mengi kwa mchezo wa leo?
The best way ya Young Africans kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo ni kufika zaidi kwenye eneo la Mamelodi Sundowns, eneo la nyuma ambalo wapo kina Khuliso Mudau, ambalo wapo kina Nunga, ni miongoni mwa maeneo ambayo wanahitaji kuwa bora zaidi, kwa sababu kama Mamelodi hatakuwa bora kwenye eneo hilo, basi Young Africans ikifika mara nyingi watafunga magoli, tofauti na mchezo uliopita. Yanga amefika kwenye eneo hilo labda mara 4, kwa leo atahitaji mara 2 zaidi ya ile ili kufunga magoli mengi. Na leo kama watapata nafasi chache, basi wanahitaji kuzitumia ipasavyo.
Okay.
Mchezo uliopita wamecheza vizuri zaidi kwenye eneo la nyuma, na ni miongoni mwa timu ambazo zinapoenda kuzuia wamekuwa na muundo mzuri, inawapa ugumu timu pinzani. Imeonekana hiyo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Benjamin Mkapa. Kwa mchezo wa leo Nategemea kuona Young Africans inahitaji kubadilika zaidi kwenye eneo la mbele ili kufunga magoli na kuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata ushindi.
Okay. Tuangazie wapinzani wa Young Africans Mamelodi Sundowns. Unadhani wakiwa uwanja wa nyumbani na uwanja wa ugenini, unadhani mchezo unakuwa unafanana au wakiwa nyumbani wanacheza vizuri kuliko ugenini?
Style of play ya Mamelodi ipo vile vile siku zote.
Okay.
Yes, iko vile vile siku zote na ni aina ya mpira ambao wamekuwa wakicheza kwamba sisi falsafa yetu tunapiga pasi nyingi, tunakimbia zaidi kwenye maeneo ya pembeni kwa maana kwenye flanks, lakini pia tunakimbia zaidi katikati kutumia kina Teboho Mokoena, lakini pia wachezaji wengine kama kina Marcelo Allende pamoja na Junior Mendieta ambaye mara kadhaa amekuwa akimtumia kwenye eneo la juu.
Yeah.
Sio aina ya mshambuliaji ambaye amekuwa anasimama pale. Kwa hiyo kwenye mchezo huu wa leo Mamelodi nategemea kuona wakiendelea na ile ile falsafa yao ambayo ipo chini ya Rulani Mokwena. Walicheza dhidi ya Ahly, walicheza dhidi ya Petro de Luanda, walicheza dhidi ya Wydad Casablanca kwenye michuano kama hii, lakini pia kwenye AFL mechi ambazo zilipita za maamuzi ugenini na nyumbani, staili yao ni ile ile. Sio timu ambayo ina uumini mkubwa sana kwenye kuzuia na kupaki basi. Pale ambapo watapata space wataingia kwenye eneo lako na kukupa wakati mgumu. Kwa hiyo sitegemei kuona wakibadilika zaidi. Wao nyumbani na ugenini wamekuwa wakicheza mpira wao ule ule kwa asilimia kubwa. Sio timu ambayo ina uumini mkubwa sana wa kukaa nyuma na kuzuia. Pale ambapo watahitaji matokeo watayatafuta. Wao wana imani kwenye mpira mzuri zaidi.
Okay. Sawa. Kulingana na muda wetu Oscar, tuangazie hapa kwa ufupi tu ongezeko la wachezaji wa baadhi wa Yanga. Lakini japo taarifa zipo kwamba kuna wengine wanaweza kukosekana katika mchezo wa leo.
Yes.
Unadhani hii itaongeza nini, labda kama aliyekosekana mchezo uliopita tukisema Aucho au mwingine ambaye ataweza kuingia kwenye kikosi, unadhani kuna mabadiliko ambayo yataweza kufanyika?
Miongoni mwa wachezaji ambao wamepiga pasi sahihi nyingi kwenye kikosi cha Young Africans, Khalid Aucho yupo. Miongoni mwa wachezaji ambao wanaipa team balance kwenye eneo la nyuma na eneo la mbele, basi Khalid Aucho yupo.
Okay.
Kwa kwenye mchezo wa leo kama anaongezeka, ni mchezaji ambaye unaona moja kwa moja yupo kwenye kikosi cha Yanga na anaenda kutoa kitu bora ndani ya uwanja.
Okay.
Pacome Zouzoua miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye score sheet mpaka sasa hivi, pamoja na wachezaji wengine kama kina Mohamed El Shahat, lakini pia yeye mwenyewe ana goli 3. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji kama Young Africans wanampata kwenye eneo hilo, anaenda kuongeza nguvu na kuonyesha kitu bora, hasa pale timu inapokuwa inahitaji watu wa kushambulia zaidi. Ni mtu ambaye amekuwa akisaidia Young Africans na kupokonya mpira kwa mpinzani na kufanya transition kwa haraka zaidi kuelekea kwenye eneo la timu pinzani. Kwa hiyo naona ni wachezaji ambao watakuwa na umuhimu mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga, kwa mujibu wa Miguel Gamondi pia kwenye mkutano na waandishi wa habari akisema kwamba anaweza akamtumia mmoja kati ya hao, Khalid Aucho au Pacome Zouzoua.
Okay.
Kuna mmoja kati ya hao ambao anaweza kawa na ahueni ya kuwa fiti zaidi kuelekea kwenye mchezo huu. Lakini pia inaweza ikawa kama mind game kuelekea kwenye huu mchezo, kwa sababu ni wachezaji ambao ni top player kwa upande wa Young Africans, ni wachezaji ambao ni top player kwenye mashindano kama haya ya CAF Champions League mpaka sasa hivi ukiangalia namba zao.
Yeah, yes. Sawa. Umesema mind game, unadhani kama ni mind game watakapo ingia wote, Aucho aingie, Pacome Zouzoua aingie, Yao Attohoula Kouassi, unadhani Yanga itakuwa ya namna gani?
Mfano mzuri, angalia mechi ya Benjamin Mkapa, sare ya bila kufungana Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns wiki iliyopita. Young Africans walicheza vizuri hasa kwenye eneo la uzuiaji, lakini pia eneo la mbele walifika mara kadhaa.
Okay.
Tuchukulie mfano kwenye ule mchezo angekuwepo Pacome Zouzoua lakini pia na Khalid Aucho, ungepata mechi ya aina gani? Kwa hiyo unaona ni wachezaji wa muhimu sana ndani ya kikosi, na kama leo watapata nafasi basi kuna kitu wataongeza kikubwa mno kwenye kikosi cha Yanga.
Bwana, unaona Miguel Master Gamondi akiwavusha Yanga hatua ya nusu finali?
Why not? Inawezekana Yanga wakaenda nusu finali kwa kuangalia hapo cha mchezo wa Benjamin Mkapa bila bila, na sasa hivi wana advantage pia ya kwenda ugenini.
Au vipi? Sawa.
Wakipata goli moja kuna nafasi kubwa ya kusonga kwenye hatua ya nusu finali kama wakianza wao, kwa kuangalia pia namna ambavyo walijilinda kwenye uwanja wa nyumbani.
Okay, basi nikushukuru sana Oscar Evodius.
Shukrani sana.
Bwana, alikuwa ni Oscar Evodius amesema kwamba kama Yanga watapata goli moja tayari watakuwa wametinga hatua inayofuata katika hatua ya nusu fainali. Okay, tusubiri tuone mchezo wa leo utakuwaje. Itakuwa ni saa 3 kamili za usiku.
Naitwa Andrew Begez Nehemia, nambari 0 mgongoni, nyuma kamera alikuwepo Amani Paul Shewio. Lakini usahau kutufuatilia kila siku VOT Media, usahau kulike na kusubscribe iwe wa kwanza kupata taarifa za kimichezo ambazo tunakuletea hapa kila siku.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.